Kenyans, listen to me carefully. Are you seeing these 27th elections, yani by elections ya tarehe 27? Nataka msikize kwa makini sana. Watu wa Mbeere constituency, Malava constituency, Nyamira County, zile by elections ziko pale za madiwani na another part of the country mpaka Kasipul Kabondo. Nataka mnisikize kwa makini. We have disagreed and removed our trust from this government of William Ruto. The United Opposition, we have one singular mission. We want to divine, to tell Ruto and his regime, we have withdrawn our support, our trust with your government. The social contract we signed 2022 by electing William Ruto, sasa tumeiondoa kwake. I want you to use these mini by-elections in Kenya to send a message, to send a statement, to withdraw support for William Ruto, to also tell William Ruto, 2027, we don't have your business. That's why these by-elections are very significant. Watu wa Mbeere, make it happen. United Opposition is the deal. Newton Karish. Watu wa Malava, Malava constituency, kama si Panyako ni Panyako. Elevate George Natembeya. This divination, this election ya 2027, I mean ya 20, tarehe 27, that particular election is enough to tell Ruto wananchi wamesema enough is enough as we prepare ourselves for 2027. Ruto amemwaga pesa, si uongo. Machopa left, right, center, everywhere. He has even reached people. Is mobilizing. Si angekuwa na mobilize hivi kutafuta mambo ya medical equipments, cancer centers, atafute hivi mambo ya basic education kwa watoto, ajiri walimu wa JSS tukisonga mbele. Lakini election ndogo, hata mimi peke yangu naweza fanya campaign. Amedish out the government machineries. Hiyo nitaiongea in the next episode. Lakini kwa sasa hii clip ni ya wananchi. Share, share ifike kila mahali, watu wajue. As united opposition, our message is simple. We sign out the social contract we signed 2022 from William Ruto. So your vote, our vote will define tarehe 27, will define the true reflection of 2027. So tukipigia United Opposition kura, candidates wa United Opposition Kenya mzima, William Ruto will surrender. And that is the right demonstrations. Hiyo ndio maandamano ya ukweli tarehe 27. So Kenyans, I'm urging you, come out in large numbers from those areas we have by-elections and make a statement on behalf of the rest of the country. You will be our heroes and the heroines if you make it happen. So tunataka tarehe 28 watangaza uchaguzi, mwenye ameshinda pale Malava ni Panyako, mwenye ameshinda pale Mbeere ni Newton Karish, vile vile Nyansiongo, Ekerenyo na pande hiyo ingine zote tusikie wameingia ni timu UPA. Tukisonga mbele, tushirikiane, tuende pamoja wa Kenya. Anza kazi.
Few facts about Mbeere North by-election. Fact number one, Mbeere had a UDA MP, Mheshimiwa Ruku. President William Ruto removed him as an MP and made him a CS. That means the president forced that by-election. That is to test waters. Anataka kujua kama kuna UDA hope imebaki kwa Mount Kenya. Anataka kuprove point like mfanye kitu mnataka, mimi bado naweza weka by election na bado ni campaign na bado ni win. Another fact, DCP led by Rigathi Gachagua is not fielding a candidate. Instead, hii chama ya DP Democratic Party ya Muturi ndio ina field candidate and Riggy G is backing that candidate. What is the motive of Riggy G behind backing that MP? Asikudanganye akwambia ati hataki kura ya Wakikuyu igawanyike ama kura ya Mount Kenya igawanyike. Hapana. The real purpose and the real intention behind that decision is to deny Jubilee. Jubilee Party is to deny Jubilee Party relevance in the Mount Kenya politics. So the game will be between DP and DCP Kenya. So Jubilee will be like a third option for the Kikuyu people. Now you get the point, right?
Unaona hii by election ya Mbeere North, najua by election Ruto ndiye aliiweka hapo specifically ama purposely, Ruto ndiye aliweka hiyo by election. Na mkikumbuka vizuri, Embu County ndio the only place Ruto ameenda Mount Kenya akakuwa booed. Na siku ya maandamano ndio ilikuwa the most hostile county in the whole country. Embu ndio watu walifanya vituko. Hata tuseme Mount Kenya, Embu ilikuwa the most hostile. Kumaanisha hiyo ni place yenye Ruto alikaa hivi akasema, he, Mount Kenya, Embu County ndio hostile kabisa. Ruto akakaa chini akajiambia, wacha ni force by election. Ruku alikuwa MP, akamtoa akampea CS, akaforce by election Embu. Nisikizeni vizuri. Riggy G amekuwa akiincite watu wa Mount Kenya na amekuwa akisema huku Ruto hawezi kuja nini, Ruto hawezi fanya. So Ruto anataka kugauge kama anaweza fanya campaign Mount Kenya, na ile place anataka kugauge nayo ni Embu. Sasa unaona ametuma timu yake pale wa campaign. So ati saa hii place yenye last year waliboo Ruto wakamtusi, wakamuonesha madharau. Saa hii kuna watu wanavaa nguo za UDA na kuna watu wenye wanavaa nguo za DP wenye wanafuata Gachagua. At any chance Ruto ashinde, ile kelele yote yenye Rigathi anapiganga akisema Mount Kenya Ruto hawezi campaign imeisha. At any chance na opposition ishinde, Ruto apate kura kidogo, Ruto mahali amekaa State House atajiambia, hawa watu nikirudi na niwaongeleshe 2027 sitakosa 50%, na mimi nikisolidify hii pande ingine na nipate 50% ya watu wa Mount Kenya, two term very early in the morning.